Ni wakazi wa jiji la Arusha katika mtaa wa Ilboru wakiwa na nyuso za huzuni wakishiriki ibada ya mwisho kuelekea mazishi ya wapendwa wao waliofariki katika ajali iliyohusisha ndugu watatu wa familia moja na mmoja akiwa jirani, waliofariki katika ajali ya gari aina ya Noah iliyozama kwenye maji baada ya kusombwa na maji katika eneo la King'ori mkoani Arusha. Viongozi mbalimbali wameshiriki na kutoa salamu za rambirambi.
Kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Arumeru Magharibi na waombolezaji wote wa mbali na karibu mliofika katika msiba huu, nimesimama kusema poleni sana familia hasa ambayo imeathirika na msiba huu, wote kwa ujumla wenu, familia tofauti hizi. Sisi tunachoweza kusema, tunasema poleni kwa sababu ndilo neno ambalo hasa linatoka mdomoni, na hicho ndicho ambacho kinaweza kikawatosheleza kwa sasa, kwamba Mungu yupo pamoja na magumu haya ambayo mnayapitia.
Wana Arumeru wenzetu, tumepoteza nguvu kazi, tumepoteza wana Arumeru wenzetu, lakini kwa sababu sisi tuna matumaini, tunaamini kwamba tutakutana nao siku ya mwisho. Ninampa pole sana mzee wetu Metili na familia nzima.
Majirani nao hawakusita kueleza masikitiko yao wakisema kuwa hakika taifa limepoteza nguvu kazi.
Nimesikitishwa na msiba huu kutokana na serikali imepata hasara kwa sababu vijana walioondoka katika hii dunia bado ni wadogo. Ila naishauri serikali, serikali yetu ni sikivu sana kuhusiana na ile barabara pale hapo Kia, hapo King'ori, kwamba waangalie utaratibu kama wanaweza kuweka hata daraja, ili daraja liwe kubwa pale, kwa sababu mvua zikinyesha nyingi pale kwa ni shida kupita kutoka Arusha kuja Moshi na Moshi kwenda Arusha. Kwa hiyo naomba serikali kwa kupitia TANROADS na mamlaka husika walifanyie kazi hilo swala la ile barabara pale.
Alikuwa ni mkarimu kwa wanafunzi wenzake, mwenye busara, msafi, mtulivu. Pia alikuwa sio mgomvi na wanafunzi wenzake na alikuwa anapenda watu. Tumeshiriki na wanafunzi wenzetu na walimu pia kwa ajili ya kuja kufariji familia yake na kufariji pia ndugu zake na kuwapa pia ushirikiano.
Ni huzuni kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kutoka jijini Arusha, Msagati Julius, EATV.